Ungai mshi.
Kiweje Zumbe?
Nadhani ulikuwa mtu mwelewa sana, kumbe ni mtu mwenye mawazo ya kijinga. Hivi unadhani unaweza kuangusha utawala wangu?
Kuniua mimi ndio suluhisho ya kudumisha utawala wako? Sasa basi, usichokijua, yupo mtoto atakayezaliwa ambaye ndiye mtawala wa haki wa himaya ya Mkuvya.
Hivi unadhani kuna kipofu anayeweza kutawala vipofu wenzake? Nahisi umesahau Mario kwamba kila mtoto anayezaliwa katika himaya hii ni kipofu. Kwa hiyo sidhani kama unayaongea yana maana.
Kama utawala wako huwezi kudumu, na mkombozi atazaliwa tu.
Sikutaka nikuue haraka hivi, ila umenilazimu. Walinzi, Toleni uchafu hapa.
Zumbe.
Zumbe.
Walinzi, Kanileteni mke wa Mario hapa, na ole wake msimlete.
Zumbe.
Wenyewe.
Karibu.
Haya.
Karibu mama.
Haya, za hapa.
Salama, karibu.
Haya mama, jisikiaje maendeleo yako?
Sijambo, ila tumbo linanisumbua sumbua.
Ni hali tu ya kawaida mwanangu, ukiona hivyo ujue siku zimesogea.
Sawa mama, haina shida. Vipi uko tokako, kwema?
Okay, ya
Ongea Zumbe. Nani? Mbona unatutisha?
Dada, ni mimi Fatuma. Shemeji ameuawa na Zumbe, na muda sio mrefu walinzi wanakuja na wewe kukuua.
Unasemaje Fatuma?
Pongwa. Ah, ike dunha ukene mteye wenye.
Ah, bibi hitadu.
Chris mdogo wangu. Hii hali inaonekana sio kawaida, ikiwa inapotokea mara kwa mara ndio uko sawa. Unaonaje tukwenda hospitalini tukapata vipimo zaidi?
Kwa kweli hata mimi mwenyewe sielewi. Unajua wakati hali inanijia, naona kuna sehemu kama nipo, yaani kijijini fulani hivi porini, sehemu fulani hivi bush bush sana, yaani sijui ni wapi na sijui nikueleze vipi. Nasoma kwanza kama unavyosema. Tangu male mama na baba wafariki kwa ile ajali, yaani sielewi, maybe labda wangekuwepo wangenieleza labda. Unajua mpaka muda mwingine mimi najiuliza, sijielewi kaka, mimi ni nani? Maana mambo ambayo naona huko kichwani ni sielewi hata nikwambie nini kaka. Yananivuruga akili.
Hebu niambie, ni mambo gani ambayo unayaona kila inapotokea hilo tukio?
Basi bro, ngoja kwanza mimi nikapumzike.
Yeah.
Alafu nitakapoamka nitakueleza kila kitu. Lakini kwa sasa hivi bado
Ah, sawa ndugu yangu. Nenda kapumzike.
basi sawa.
Sawa.
Ondoka hapa. Unasubiri nini mdogo wangu? Wewe hujui kama Zumbe ni hatari. Tusije tukajumuishwa wote. Ondoka.
Dada, wazazi wote wameuagwa. Shemeji naye pia ameuagwa. Wewe pia nataka uagwe. Mimi nitaishije jamani?
Mdogo wangu naomba tu uondoke. Si unamjua Zumbe alivyokuwa na roho mbaya. Ondoka tu mdogo wangu, sije kutafuta matatizo. Naomba uondoke.
Na tuondoke, watakuja.
Hapana mdogo wangu, ondoka tu.
Amna Zumbe. Nyenza, usitake nitumie mabavu. Amka mwenyewe tuondoke.
Dada, usiende, tuondoke.
Naomba usiingilie haya kwa sababu hayakuhusu.
Mwacheni mdogo wangu tu aondoke. Mimi nimekubali tuondoka wote. Mwacheni tu mdogo wangu aende.
Mwacheni dadangu.
Samani dadangu.
Ongamshi,
Samani, yaani kwani hapa ni wapi? Na mbona umeshika hivi magongo na huko juu mtungi? Kwani hapa ni wapi?
wewe ni mgeni katika kijiji hiki?
Nashindwa kuelewa ni swali gani unaniuliza hilo. Mimi huku sipatambui. Ni wazi kwamba mimi ni mgeni.
He, na ina maana unaona.
Sasa ni swali gani unaniuliza hilo dadangu? Hivi ina maana wewe huoni au?
Unaonekana ni jeuri, halafu unahitaji msaada. Sasa basi, usichokijua katika himaya hii ya Mkuvya, anayeona ni Zumbe tu na Mario, na hivyo basi Zumbe amesha kumuua Mario na kubaki yeye tu ndio anayeona.
Unajua bado sijakuelewa dadangu. Sijui unamaanisha nini. Maana nakumbuka mara ya mwisho nilikuwa nimelala na ghafla nipo huku au nipo kwenye ndoto.
Mbona umechelewa? Samahani Zumbe.
Mwekeni hapa chini.
Kila lenye mwanzo lina mwisho, na hakuna mshenzi kama wewe atakayekuja kufanikiwa katika ulimwengu huu.
Unaonekana ni jeuri zaidi ya mume wako. Wewe unahitaji kifo kigumu sana, na ngoja nikuue vikali zaidi ya mume wako.
Na kuahidi utalipwa kwa kila tone la damu ulolimwaga.
Kila unachokiona hapa ni kweli, sahau kuhusu ndoto. Na endapo Zumbe atagundua uwepo wako hapa, basi kifo chako na uhai wako viko mikononi mwako.
Unanitisha dadangu. Hebu nisaidie basi nitoke huku.
Sina msaada na mtu anayeona, kwa unaweza kujichunga mwenyewe. Halafu mimi nachelewa nyumbani. Kwa heri.
Naomba unisaidie kurudi kwetu. Halafu mimi naitwa Chris, sijui unaitwa nani mwenzangu.
Naitwa Ndeza. Nimekubali kukusaidia japo sio kwa ukubwa. Nitakuhifadhi pale nyumbani kwetu kwa siku kadhaa. Nifuate.
Daima hakuna atakayeweza kuangusha utawala wangu. Okay, ya
Ongea Zumbe.
Agu, kwa hichi mlichonifanyia wewe na Zumbe wako, kamwe sitakuja kuwasamehe hata siku moja.
Fatuma mpenzi, haikuwa ya yetu kufanya kile kitu, ila ni amri ya kutoka kwa Zumbe. Na kama unavyomjua Zumbe, akisema jambo lake hataki lipingwe. Kwa hatukuwa na budi, twaomba utusamee katika hilo. Nitafanya mbinu yoyote kumtoa Zumbe katika uongozi wake. Nitamwekea sumu kwenye chakula siku ya leo.
Sawa, nimekubali, lakini leo ndo ufanye hiyo kazi, na ikipita tusijuane mimi na wewe.
Sawa mpenzi, kwa hilo naomba ushirikiano wako.
Sawa.
Unaweza kuondoka.
Nani?
Mjumbe.
Zumbe.
Ngai mshiri.
Siwezi Zumbe.
Nini kimekuleta Soza?
Zumbe, nina taarifa muhimu nataka nikupe mtukufu wangu.
Taarifa? Taarifa gani? Hem, niambie haraka na majukumu mengi.
Naomba nikunong'oneze sikioni.
Sikioni. Hii himaya yote ni ya kwangu, kwa hiyo kuwa huru. Unaweza kaongea hapa hapa.
Mlinzi wako pendwa Agu anashirikiana na shemeji yake Mario kutaka kukuangamiza kwa sumu.
Asante sana mjumbe wangu kwa taarifa. Unafanya kazi nzuri sana katika himaya yangu. Mimi nisikupotezee muda. Ili swala nimeshalisikia na nitalifanyia kazi. Unaweza ukaenda.
Naona niachane na huu mpango, maana ishakuwa hatari katika himaya hii, maana yule mtu tulikuwa tunamtegemea tayari ameshauawa.
Mario alikuwa ni kiongozi wetu, na kufa kwa kiongozi wetu haimaanishi kwamba sisi tuue mpango wetu. Tunachotakiwa kukifanya ni kuhakikisha tunaishi ndoto za kiongozi wetu, na lazima tuwe ni wakombozi wa wanahimaya wengine katika himaya hii. Kwa hiyo hiari ni yako kuungana na mimi au kutoungana na mimi, lakini kifo hakiwezi kukuacha kwa njia yoyote ile.
Kwa hilo siwezi kuungana naye, utanisamehe.
Kwa misimamo hiyo, huna tofauti na wanawake wa himaya hii. Na liwe liwalo.
Wewe nani?
Mimi ni mlinzi wa chifu.
Ndiyo, ni mlinzi. Unaitwa nani?
Agu.
Ehe.
Zumbe leo ameniagiza nije nichukue chakula nimpelekee kama kipo tayari.
He? Hiyo tabia kumpelekea Zumbe imeanza lini?
Kwani Zumbe kwenye himaya yake kuna mtu ambaye anampangia? Mimi ameniagiza leo chakula nimpelekee. Kwa hiyo nakiomba.
Haya, shika.
Niko hapa.
Chakula kwa ajili yako.
Malkia yuko wapi?
Yupo jikoni.
Chakula anachokula chifu wa himaya ya Mkuvya unakileta wewe mlinzi?
Aliniomba nikuletee.
Agu.
Ndio Zumbe.
Wewe ni mtumishi uliyetumikia vizuri himaya ya Mkuvya. Sina haja ya kuwa na mashaka na wewe. Ngoja nipate hiki chakula. Hiki ni chakula pendwa cha chifu wa himaya ya Mkuvya, miogo iliyoungwa na nazi. Ni faraja iliyoje nikikupa miogo hii ukala, mlinzi wangu uliyeitumikia himaya yangu sio chini ya miaka 5.
Hiki chakula ni kwa ajili yako Zumbe na sio kwa ajili yangu.
Hii ni zawadi yangu kwako, na nikiwa kama Zumbe wa himaya ya Mkuvya, huna mamlaka ya kukataa amri yangu. Utakula hiki chakula. Piga magoti. Fungua mdomo. Kula. Miogo yenye nazi. We ni mlinzi mwaminifu katika himaya ya Mkuvya. Hii ni zawadi pendwa kwa wasaliti wote wa himaya ya Mkuvya.
Habari za safari mama, vipi huko utokako, ni kwema?
Huko nilikotoka binti yangu ni salama, sijajua wewe hapa umesalimika.
Mama, kuna jambo nataka nikueleze, lakini ni la hatari.
Kwani kuna tatizo?
Hapana mama, wakati natoka kuteka maji kuna kijana nilikutana naye.
Umepata mchumba binti yangu?
Hapana bwana mama, huyo kijana ni mgeni katika himaya hii.
Unasemaje Ndeza? Na yuko wapi huyo mtu?
Yupo ndani mama, nimempitisha njia za siri sana. Wewe nenda kaongee naye.
Hebu ngoja niingie huko ndani kwanza.
Mshenzi, hivi unadhani unaweza ukamuua chifu wa himaya ya Mkuvya? Wewe na Agu mnanipangia njama za kuniua mimi, na leo ndiyo siku ya mauti yako.
Mbona ndani hakuna mtu? Wanifanya mimi mtoto si ndio?
Mama, ni habari gani unanieleza? Mbona sikuelewi?
Sasa nisikilize. Huyo mgeni simtaki kwenye nyumba yangu.
Lakini mama, si ni wewe ndo unanifunza kuwa mkarimu kwa watu wengine? Mbona leo unashindwa kumsaidia huyu kijana? Huoni kama unakosea mama?
Kama ni kweli yupo, simtaki kwenye nyumba yangu.
Ndeza, ni heri ukamsikiliza mama yako, kwa sababu kuendelea kwangu kukaa hapa kutakuletea matatizo mengi sana, na huyu tayari ni mama yako, inabidi umsikilize kipi anakwambia. Mimi nitaenda mbele kwa mbele na nitajua nitapata wapi msaada. Asante kwa ukarimu wako, nashukuru.
Hapana Chris, mamangu ni msikivu na nimuelewa. Wewe usijali, mamangu atakuruhusu kukaa hapa kwa siku chache. Mama, mruhusu basi Chris abaki hata kwa siku chache tu.
Sawa, utabaki hapa kwangu, lakini muda wowote utaondoka hapa.
Mjumbe, kiukweli umekuwa na msaada mkubwa sana katika maisha yangu, mpaka nafikia hatua ya kuokoa maisha ya chifu wako. Laiti kama isingekuwa wewe, sidhani kama tungekuwa tunaongea hivi. Mimi kuna zawadi nataka nikupe.
Zawadi gani hiyo Zumbe?
Mjumbe, we ni mtu mzima bwana, lakini acha tu nikwambie kwa sababu umehitaji kujua. Mi nataka nikufanye malkia wa himaya ya Mkuvya.
Zumbe, wewe ni mtu mkubwa katika kijiji chetu na watu wanakuamini. Je, itakuwaje kuhusu hilo swala na mkeo akijua je?
Mjumbe, mimi ni chifu wa himaya ya Mkuvya, hakuna ambaye yuko juu ya sheria yangu. Kuhusu swala la mke wangu, sijui kuhusu raia ambao wako chini yangu, niachie mimi. We cha msingi kwako ni kwamba umekubali au umekataa. Hayo mambo mengine niachie mimi kama chifu, nitajua na malizaji.
Sawa, nimekubali, ila naomba unipe muda. Nitalifanyia kazi kisha nitakupa majibu.
Natumai jibu langu halitokuwa baya. Usiniangushe mjumbe. Unajua mi napenda rangi nyeupe hizi, nachanganyikiwa sana. Basi mimi sikupotezee muda, ngoja niende.
Hodi hodi.
Karibu Mama Ndeza.
Na wewe hujaoa tu, inabidi uoe.
Nimuoe nani mimi na wewe hutaki na mwanao Ndeza? He? Kuna tatizo gani Mama Ndeza? Sikukutarajia asubuhi hii.
Kuna ugeni.
Ugeni?
Ugeni gani tena?
Kijana amefika hapa na anaona huyo kijana.
Kijana anaona. Amefikaje katika kijiji chetu?
Yaani huyo kijana jana jioni alikutana na Deza kipindi anatoka kisimani. Halafu sasa cha kustaajabisha, huyo kijana anaona. Ndio nahisi aweza akawa mkombozi wetu katika hichi kijiji.
Sawa mama, nimekuelewa. Anaweza akawa ni mkombozi wetu sawa, lakini yasije akamkuta kama yale ambayo yamemkuta kiongozi wetu wa mwanzo. Hofu yangu ni kwamba asije akawa yeye ni njia ya kutupelekea sisi katika umauti, kwa sababu kumbuka, kila anayekuja na kujaribu kutaka kusaidia himaya hii, njia yake ni mauti tu. Kwa hiyo nitatafuta muda, tutakuja, tutazungumza naye tuone azma yake ni ipi hasa.
Nashukuru sana mjumbe wangu. Nashukuru sana Malkia wa himaya ya Mkuvya. Basi mimi nisikupotezee muda, maana hapa damu tayari ishaanza kuchemka, yasije kawa mengine. Mimi nikuache ukaendelee majukumu yako mengine ukijiandaa kuja katika himaya yangu.
Asante Zumbe, nafurahi kusikia hivyo. Sitokuangusha kwa hilo, nitakuwa bega kwa bega na wewe kuhakikisha himaya yako inakuwa salama.
Nikushukuru kwa taarifa mama, lakini naomba lifikirie hili swala la mimi na Ndeza, ikimpendeza Mungu, ili nisiwe nalala mpaka saa hizi, maana umekuja kwa lawama nyingi sana, unaniambia nalala sana.
Sawa sawa, asante asante.
Karibu sana mama. Haya, shukrani sana kwa taarifa na kuwa makini sana.
Haya.
Haya, safari njema.
Kwanza inabidi nikamtoe yule mpuuzi ambaye alitaka kusababisha mimi kuuawa katika himaya yangu. Wakati huo ukijiandaa mpaka unakuja nitakuwa nishamtimua yule mpuuzi.
Asante Zumbe, uwe na siku njema.
Basi sawa.
Zumbe, sihusika kwa kupotea kwa Malkia. Naomba unisamehe Zumbe, sihusiki na kupotea kwa Malkia Zumbe.
Nyamaza! Wewe ndio mlinzi wa karibu wa Malkia, alafu Malkia anapotea katika mazingira ya kutatanisha. Wewe sitokuhukumu sasa hivi. Endapo Malkia hatopatikana, basi tani 7 za mchanga zinakuhusu. Walinzi, msokeni ndani.
Naomba unisamehe Zumbe, sihusiki na chochote Zumbe.
Chochote walinzi jamani, mnanionea bure. Walinzi.
Ndugu yangu, unajua tumeishi katika taabu na manyanyaso makubwa kwa muda mrefu katika himaya hii. Tumechoka, kwa tunahitaji kukabiliana nayo hii hali. Kwa hiyo kwa sasa hatuhitaji tena kuendelea kutaabika. Enzi hizi zimeshapitwa na wakati. Sasa tunahitaji uhuru wetu, tunahitaji amani yetu ambayo imepotea kwa muda mrefu, na hakuna ambaye anafurahishwa na uongozi wa huu. Nadhani hata Mungu ameliona hilo akatuletea wewe ili uweze kuwa mkombozi wetu. Kwa hiyo tunaamini wewe utakuwa ni mkombozi wa kweli wa kututoa katika tabu na manyanyaso ambayo tunayapitia sasa. Japo wapo wengi walipita tukaamini kwamba wanaweza wakawa wakombozi wetu, lakini tuliishia kukata tamaa.
Mjumbe wangu wa siri, leo una taarifa gani ya kunipa?
Kuna taarifa nilizipata, na taarifa hizo, kuna kijana ameingia katika hii himaya na akiwa anaona.
Kuna kijana ameingia katika himaya Mkuvya na anaona. Imewezekana vipi? Miaka na miaka katika himaya ya Mkuvya hakuna aliyewahi kuingia wala kutoka. Ni kijana gani huyo aliyosubutu kuingia katika himaya ya Mkuvya? Unafanya kazi nzuri sana mjumbe wangu, na nina mengi ya kukufanyia, kwa sababu hii himaya yote ni mali yangu. Leo kuna zawadi nataka nikupe,
Ni zawadi gani hii?
mjumbe wangu wa siri. Nataka nifanye ya kipekee kwako. Sitokupa sasa hivi, lakini ukiwa njiani, wakati unarudi nyumbani, utakutana na zawadi yangu. Nisikupe majukumu zaidi, kafurahie zawadi yako, alafu nitakupa jukumu jingine. Unaweza ukaenda.
Naona kuna usaliti mkubwa sana unaendelea katika himaya yenu, na mpaka sasa hivi sijajua ni kwa nini. Kwa nini watu mnasalitiana? Na anaonekana ni mtu wako wa karibu sana, anayekufahamu vizuri sana na anayefahamu nyenendo zote za wanaharakati wote katika himaya hii. Nashindwa kutambua kwa nini anafanya usaliti. Sijafanikiwa kumjua ni nani, lakini ni wa kike.
Zumbe tayari atakuwa ameshagundua hili swala. Nilijua au nakosea?
Mimi naomba kwanza nikapumzike, na endapo nitakuwa sawa, sasa nimekubali kuwasaidia katika kufanya harakati zenu zote, maana mpaka nimefika huku inaonyesha mimi ni mtu wa muhimu ambaye anahitajika katika himaya hii. Japokuwa sijajifahamu kiundani zaidi, lakini nahisi nitajifahamu na nitawasaidia kwa chochote ambacho nilicho nacho. Kwa vile mimi naona, nitawasaidia nyinyi ambao hamwezi kuona.
Nenda kapumzike, lakini kwa kuwa na macho, ndugu yangu, jitahidi kutulinda sisi tusiokuwa na macho. Unaambiwa kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho, na mwisho wake hivi karibuni utafika. Mauaji yaliyoyafanya yanatosha, na sisi wenyewe tumeshachoka. Tunahitaji kufanya kitu kwa gharama yoyote ile. Sawa ndugu yangu,
Hiyo haina shida.
kapumzike.
Ni zawadi gani hiyo Zumbe amepanga kunipatia? Au atanipa uwezo wa kuona nini?
Kwa nini umenisaliti?
Hapana, sijakusaliti.
Sasa umenipa taarifa ya kuja kijana katika himaya yangu. Kwa nini hujamtaja binti yako? Huo ni usaliti. Na ngoja nikupe unachostahiki. Ulikuwa unashadadia sana upate zawadi. Wewe ni msaliti kama wasaliti wengine. Unastahiki hiki.
Mdogo wangu, huu ni muda wa kwenda kutimiza majukumu yako kama mlinzi wa Malkia. Nakuomba mdogo wangu, fanya kazi kwa wajibu, hakikisha usipate dosari yoyote. Sawa mdogo wangu?
Sawa kaka yangu, naomba tu nikutoe wasiwasi. Naahidi nitaenda kumtumikia Malkia ipasavyo. Sasa muda unaenda, naomba niende.
Mimi nikutakie kila la heri.
Mlinzi!
Sema shida yako.
Mlinzi, mkojo umenibana.
Kojoa hapo hapo.
Jamani mlinzi, kuwa na roho binadamu basi. Ah!
Kuna nini?
Mlinzi, nge amening'ata.
Chano shoga yangu, kuna kitu nataka nikwambie.
Niambie Soza.
Ni kuhusu Zumbe. Siku zote alikuwa anaishi kwenye hii himaya kama kikaragosi. Sasa naenda kuwa malkia wa hii himaya yote ya Zumbe.
We, Malkia tena na mkewe je?
He, kumbe ulikuwa hujui kuhusu mkewe? Subiri nikwambie basi, kama huna unalolijua. Mke wa Zumbe hayupo na amekimbia kwenye hii himaya, haonekani mpaka dakika hii na wala hajulikani atarudi lini.
We, usiniambie.
Ndio hivyo shoga yangu.
Sawa, basi ukishakuwa malkia, naomba unichukue mi niwe kama kikaragosi chako ili niondokane na hizi shida.
Usijali kuhusu hilo, kwa kuwa Zumbe ananisikiliza na mimi ni mtu muhimu sana katika maisha yake, maana ananiamini kupitiliza mpaka ameamua anipe hii nafasi niweze kumiliki himaya yake. Kwa hiyo nitaongea naye, nitakufanyia mpango, utakuwa kijakazi wangu. Usijali kuhusu hilo.
Kakung'ata wapi?
Hapa. Mlinzi, sogea basi. Mlinzi, umeoa?
Bado. Ila ndo nafikiria hivi.
Kwani mimi sifai mlinzi?
Hongera Soza.
Ah, shoga yangu, haya tuondoke tuwahi, tutachelewa.
Sawa.
Wewe
Zumbe.
Unafanyaje hapa? Eh?
Hamna.
Yuko wapi Mboza?
Ametoroka.
Ametoroka?
Eh.
Na unafanyaje hapa? Lakini hana pa kukimbilia. Nani ukatondoki? Ikijirudia mara nyingine hivi nitakugeuza kuku. Twende.
Nani tena?
Malkia.
Mboza, unaelekea wapi huku?
Yaani ulivyotoroka umesababisha matatizo makubwa sana.
Matatizo gani tena hayo?
Zumbe alikuja kunikamata na kunifungia katika chumba cha mateso. Na leo ndo ilikuwa adhabu yangu. Nimefanya kutoroka.
Chumba cha mateso?
Ndiyo.
Mimi ninawaza.
Wazo gani hilo?
Tufanye hivi, mimi ndo nimekukamata na kupeleka kwa Zumbe. Kabla hajakupa adhabu, mimi nitajua cha kufanya.
Sawa Malkia, mimi nimekuelewa.
Leo nataka mjue ni jinsi gani ninavyoadhibu wasaliti wote wa himaya ya Mkuvya, na himaya yangu inanuka usaliti. Niwafanyie jambo gani jema? Eh? Mlinzi wa Malkia, wewe ni msaliti. Unadiriki vipi kutoroka katika himaya yangu? Eh? Ngoja nikupe unachostahiki.
Hongera sana Malkia kwa kuniletea kaka kadudu. Kalikuwa kanipa mawazo sana. Ijapokuwa na wewe una makosa. Malkia,
Abe.
nilikuamini sana katika himaya yangu na nikakupa madaraka. Kwa nini umenisaliti?
Hapana Zumbe.
Hapana Zumbe, ina maana sio msaliti. Wewe ndio msaliti namba moja katika himaya hii. Na ngoja nikupe unachostahiki.
Hapana Zumbe.
Wewe ni msaliti. Tanyikeni. Tanyikeni.
Wewe ni nani na kwa nini umetusaidia?
Kwa sasa huwezi kuongea. Na kuhusu swala la kuwasaidia, mimi mwenyewe sijui nimewezaje. Sasa cha kuwasaidia zaidi ni kwamba sidhani kama mnaweza kurejea kule. Maana kwa kulingana na sasa hivi hali yenu ipo katika hatari sana. Halafu hebu subiri. Nisubirini hapa mara moja. Samahani.
Haina wema dunia, haina wema mame, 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 haina.
Kuimba tu kumtafuta mamangu. Na wewe unajua kila kitu kuhusu mamangu. Sasa nataka uniambie mamangu alipo, na sio mamangu tu, unajua mpaka Chris alipo.
Ndeza, ni lini umekosa adabu unapokuja katika mji huu? Hapa ni mahala patakatifu, inabidi ukija uje na adabu zako zote. Angalia unaongea nini, unaongea kitu gani na kwa wakati gani. Hivi unajua usalama wa eneo uliopo, au unaongea tu kwa sababu unajisikia kuongea? Kama unataka kujua haya na mengine, twende ndani. Sawa?
Wewe nani?
Nadhani si mtu mbaya kwa unavyoonekana. Acha kuna jambo moja nikuombe. Nadhani utanisaidia.
Ni jambo gani hilo?
Nadhani unafahamu ukatili unaofanywa na kiongozi wenu.
Unamaanisha Zumbe?
Je, wewe unavutiwa nao?
Sio mimi tu. Nadhani Wanahimaya wote hakuna wanaopendezeshwa na utawala wake.
Sasa kama nawe huvutiwi, mimi naomba unisaidie kwamba kuna mabinti hapo niko nao walikuwa wanataka wazibiwe na huyo kiongozi wenu. Mimi naona na ni mgeni katika himaya hii, na mpaka hivi nilivyo sijui nimefikaje. Kwa na mazingira yote ninayoona katika himaya hii hakuna kilichonivutia hata kimoja. Ni ukatili mkubwa ambao unaendelea, na mimi siwezi kuvumilia ukatili namna hii. Ili mimi niweze kuwasaidia nyinyi, ni lazima na nyinyi muonyeshe ushirikiano kwangu. Wewe kama wewe, naomba unisaidie kuwapatia hifadhi wale mabinti, uishi nao, na huku mimi nikiwa natengeneza taratibu za kujua jinsi gani nitamshughulikia huyo kiongozi wenu, kwa sababu yeye anaona na mimi naona. Kama vita iwe ya wanaona kwa wanaona, sio vita ya yanayoona na vipofu.
Unaona? Mbona sikuelewi? Ina maana wewe sio mwanahimaya hii?
Kama nilivyokueleza, na ngoja nikupatie hii fimbo yako ili tuweze kuondoka.
Hii ina maana ni kweli unaona?
Hebu niache bwana.
We, Ndeza, Ndeza, una nini lakini Ndeza?
Niachie. Niache.
Ndeza. Usitoke, unaenda wapi Ndeza?
Niache.
Ndeza. Ndeza. Ndeza.
Mimi nimekuja kwa ajili ya jambo la mamangu afu unaniletea mapenzi hapa.
Ndeza,
Nisikilize nikwambie. Kilichonileta hapa mimi ni kumtafuta mamangu tu, sio kingine. Na kwa matendo uliyoonyesha hapa, ni dhahiri unajua mamangu alipo. Na ninachotaka kukwambia, jua la leo litakapozama, naomba mamangu arudi na Chris pia. Sasa na wasiporudi, utajuta kuzaliwa katika himaya hii.
Ndeza, Ndeza, ungenisikiliza basi alau kidogo jamani. Kweli mwisho wa ubaya aibu. Ningezungumza naye vizuri, shida ilikuwa wapi?
Sasa ndugu yangu, hao ndo wale wasichana ambao nimekueleza nahitaji wahifadhi kwa muda mfupi. Na nyinyi mabinti, huyu kijana hapa nimemwomba hifadhi, awahifadhi nyinyi. Alafu mimi nitatafuta njia ya kukabiliana na huyo kiongozi wenu ambaye anajiona yeye ameshindikana katika kile eneo lenu hapa.
Ni kijana gani huyo?
Malkia Ongamshi.
Tiweni.
Oh, kumbe wewe ndiye mke wa kiongozi. Sasa huyu jamaa ana roho gani ya kutaka kumwadhibu mpaka mke wake? Kwa maana hiyo na huyu ni mlinzi wako. Sawa, haina shida, mimi nitajua nitamalizana naye vipi.
Jamani, mimi nahisi hili swala kukaa na Malkia ni hatari kwangu. Malkia, samahani.
Subiri, mimi najua nini nafanya. Fanya nilichokwambia.
Ulikuwa wapi? Na mbona umechelewa kurudi?
Nilitoka kidogo. Halafu mazingira mbona kama sielewi hivi, na inaonyesha kuna ugeni ulikuja. Ni nani ambaye alikuja?
Mazingira haya ni lini umeanza kuyaelewa na wewe ni mgeni katika kijiji hiki? Unaongelea nani amekuja? Hakuna mtu, na kama angekuja mtu singemuona.
Tofauti ya kwangu na ya kwako, wewe huoni, lakini mimi naona kila kinachoendelea. Mazingira yako sawa, na pia tayari kuna kitu nimeanza kuhisi kichwani.
Hilo la swala la kutokuona nalifahamu tangu nilipozaliwa. Sasa sijui kama kuna tofauti nyingine. Na kama nilivyokuambia, kama angekuja mtu ungemuona au ungemkuta mtu hapa.
Hakuna aliyekuja.
Hebu niache bwana.
We, Ndeza, Ndeza una nini lakini Ndeza?
Niachie. Niache.
Ndeza. Usitoke, unaenda wapi Ndeza?
Niache.
Ndeza.
Wakati mwingine ni heri ukatumia akili kuliko hisia za mwili. Nadhani umenielewa.
Ina maana nilichoambiwa ni kweli au walituona? Sawa.
Nani? Nahitajika.
Odi. Odi.
Karibu.
Ongai mshi.
Tiwedi.
Ni furaha iliyoje kwa Zumbe wa himaya ya Mkuvya kuweza kuja kunitembelea nyumbani kwangu, na hii ni fursa azimu sana ambayo wanaipata watu wachache katika himaya hii. Kwa hiyo nikukaribishe sana na nashukuru kwa kunipatia nafasi hii. Karibu.
Karibu Ndeza.
Asante Chano. Mimi hata sio mkaaji. Kuna jambo tu limenileta, naomba unisaidie.
Jambo gani hilo Ndeza?
Tangu jana asubuhi mamangu ameondoka nyumbani, sijui alipo, na cha kushangaza hata Chris hayupo pia. Nimetafuta mpaka nimechoka. Nilikuwa naomba unisaidie kuwatafuta.
Mimi cha kukushauri ungeenda toa taarifa kwanza kwa Zumbe, huku mimi nikiendelea kukusaidia kuwatafuta.
Zwaba.
Naam.
Hongera pia kwa kuwa shemeji yako. Katika himaya yangu wewe ndio mwenye dada mzuri himaya nzima. Ni faraja iliyoje dada yako anapoenda kuwa malkia wa himaya ya Mkuvya. Hongera sana. Naomba mchango wako, na ukiwa kama kaka wa dada husika utanufaika na vingi. Usishangae nafasi ya dada yako kaishika wewe. Mi yangu hayo.
Sawa, basi mimi nitaenda.
Sawa, nenda usichelewe.
Aya, sawa.
Ila sio mbaya, mpango wangu unakwenda kutimia.